Kindly.
Kofia nikuwe nayo.
Hapo tu. Sawa. No.
So that they don't disturb. Sawa.
Tumekuwa tukiishi vizuri. Thank you, thank you, thank you. Kindly.
Sawa.
Thank you, thank you, thank you.
Ĩyũmĩĩsye.
Na mwakomana nangi muimea you to take anymore. At least from here. Nairobi, tukutane.
Yeah, okay.
Yeah, and we'll be able to give a, they will even be able to give a comprehensive statement at a certain point. Mami? If you are going to then, kindly. Kindly.
Yeah. Thank you and God bless.
Asante.
Ah.
Asante sana. Kwa jina naitwa James Maluki. Mimi ni ndugu mdogo wa wakili Kyalo Mbobu, yule ambaye jana aliuawa Nairobi na wahuni. Na mimi pia ni wakili, ninafanya kazi Nairobi, na leo nimesafiri mpaka mashinani hapa kijiji cha Maiani. Maiani iko Mukaa sub-county, Makueni County. Huku ndiko wakili Kyalo Mbobu alizaliwa na akasomea Nairobi na akaendelea mpaka chuo cha UoN, University of Nairobi, akasomea sheria. Wakili senior ambaye amefanya kazi miaka kama 37, na ni wakili ambaye alikuwa na ukakamavu wa kazi, wakili ambaye alikuwa mtu wa kutumainiwa, wakili ambaye alifuata sheria zote ambazo zimewekwa za mawakili za kufanya kazi, na alikuwa mtu ambaye amefanya kazi nyingi. Mbali na uwakili, Kyalo Mbobu amekuwa pia ni lecturer wa University of Nairobi. Kyalo Mbobu ameandika kitabu cha The Law of Evidence. Kyalo Mbobu amesomesha Kenya School of Law. Kyalo Mbobu alikuwa chairman wa Political Parties Tribunal na amefanya mambo mengi mengi kama wakili. He is also a leading arbitrator na amekuwa akifanya alternative dispute resolutions kwa muda mrefu. Na sasa kile tunasema, kile kimefanyika jana ni jambo la kuhuzunisha sana. Wakili ambaye anafanya kazi yake na mtu ambaye ni wa kutumainiwa namna hiyo nimetaja, Kuuawa na wahuni sio jambo zuri, na yetu ni kuappeal kwa serikali, hiyo jambo iangaliwe sana, ichunguzwe, kwa sababu tunahitaji kuwa na freedom of movement. Tunahitajika as professionals, we need to do our work without fear of intimidation, without fear. We don't have to look over our shoulders to see who could be pursuing us, particularly when we are doing sensitive cases or basically we are involved in our professional work. Kwa hivyo tunaomba serikali ichunguze hiyo jambo, iangalie kabisa, na hao wahuni watiwe baroni na hiyo jambo la aina hiyo likomeshwe. Kwa hivyo ni kusema yetu ni appeal kwa serikali na ni appeal hii maneno iangaliwe, kwa sababu sasa itakuwa ngumu sana professionals kufanya kazi tukiwa na misukosuko ya aina hiyo, kukiwa ati unaweza kuuawa kwa sababu ya vile umetenda kazi. Asanteni sana. Huku ni vile nilivyosema, wakili Kyalo alizaliwa huku. Mama yetu ni mzee sana, na alipopata ile ripoti ama habari ya taarifa kuhusu kifo. Kyalo is our second born brother, third in the family, and I follow him in that line. Initially, we were 12 in number. It was a large family. Some of us have rested, they have gone to be the Lord, and the rest are involved in various activities. Tukijenga hii nchi ya Kenya kwa sababu sisi ni patriots. Kwa hii familia, vile nimesema, we are two lawyers, we have a bankers, we have people in various professions, na tumekuwa tukiishi vizuri kama familia tukiwa tunatia bidii. Sasa mpaka tumeshtuliwa na hiyo ambayo ilitendeka jana.